Mambo vipi ndugu zangu wa Suitland Channel? Tunaendelea na mafunzo yetu ya ufundi aina zote. Kipindi kilichoisha tulijifunza kukata shati. Tulikata shati, tukakata vitambaa vya mbele, tukaja vya nyuma, tukakata yoke, tukakata mikono. Tukakata kafu. Kafu yetu tulikata kafu ya double cuff ambayo ni round. Tukashona, tukaweka na mikono. Tulitengeneza pattern stand. Sasa leo tutaendelea na sehemu tulipoishia. Tutaweka kola, ile kafu tuliyoikata leo tutaiweka kwenye mikono. Utaona namna gani tunaiweka, na kola pia tutaona ni aina gani ya kola tutaiweka. Kama nilivyowaambia, zipo aina nyingi za kola. Kwa leo tutaona aina mojawapo ya kola ambayo tutaiweka kwenye shati yetu. Sasa twende na mimi, hapa ni Suitland Channel na mimi ni mwalimu wako Imani Amos. Kwa hizi ni zile kafu zetu ambazo tulikata. Hizi inaitwa double cuff ambazo ni round, kwa sababu zipo aina nyingi. Kuna double cuff zenye square, kuna double cuff ambazo ni round kama hizi. Mimi huwa napendelea kutengeneza ambazo ni round, lakini wewe pia unaweza ukatafuta cuff ambazo wewe unapendelea kushona. Hizi ni identity tu ambazo wewe fundi unaweza ukatengeneza. Kwa hiyo usikalili, hii sio tu hii cuff, hii ni round ambayo mimi huwa napendelea kutengeneza. Sasa basi, baada ya kuwa umetengeneza, utapiga uzi wako kutoka hapa mpaka hapa, uzi ambao utaacha robo tatu. Kwa hiyo kama unaweza kupima, unaweza kupima. Ila kama huwezi sawa tu, lakini mara nyingi pima upate hii robo tatu ya robo tatu ya inchi moja. Nahisi kama unanielewa. Sasa ukishafanya hivi, utapiga uzi wako makini kabisa kwa kunyosha. Kumbuka kama nilivyokuambia, kwenye shati lazima uzi unyoke, kwa sababu nyuzi za kwenye shati zinakaa nje, hazikai ndani. Kwa hiyo ili usionekane uchafu, jitahidi kunyosha uzi wako. Hata mtu akitazama zile kafu zako anaona kabisa huyu mtu alikuwa anashona shati. Sio kafu zinaonekana nyuzi zimepinda pinda kama mwanafunzi, hapana. Hata kama ni mwanafunzi, jitahidi kula mazoezi ya kunyosha uzi. Kwa hiyo tunaenda kunyosha nyuzi zetu hapa namna hiyo, na kafu ya pili kwa sababu mikono ni miwili. Ukishamaliza namna hiyo, angalia kabisa nimeacha hivi. Kwa hiyo hii tumeacha hivi. Baadaye uzi ambao tutakuja kufunga hii kafu tutaipigia mwishoni hapa. Sasa basi, hiki ndo kitambaa cha kugeuzia na hii ndo kafu yetu original. Kwa hiyo unaiweka hivi kwa sababu tuliweka ile canvas ya kola hapa, kwa hiyo tutafuata hii canvas ya kola kwenye kushona uzi wetu. Hii haisumbui, hata mtu ambaye anashona anajifunza anaweza kufuata, tusikufuata tu. Kwa hiyo utashona hapo. Kwa hiyo hii ndo kafu yetu ambayo unaitengeneza mazingira mazuri kabisa namna hii, alafu naigeuza hivi. Umeiona? Kwa hiyo hii sehemu ndo ya kushonea kwenye mkono hii. Kwa hiyo unaacha kirobo tu cha kushonea kwenye mkono. Hii kafu yetu ya mkono wa kwanza imeshakamilika, ambayo itakuwa ni in double hivi. Umeona? Ishakamilika. Tunatengeneza nyingine ya pili. Kama kawaida, hii kitambaa kugeuzia inakaa chini, alafu hii kafu inakaa kwa juu. Tunashona hapa kupata canvas collar ilivyoishia. Kama kawaida tulichofanya, unapiga uzi wako, jitahidi usishone juu ya canvas hii ambayo tumegundisha hapo. Nenda tu pembeni mwa hii canvas.
Sehemu ya round utapiga round, sehemu ambayo inanyoka utanyoka, lakini usishone juu ya canvas. Ukimaliza, usafi ni lazima, unakata hizi ambazo zimezidi. Ukishamaliza hapo unageuza sasa. Unageuza taratibu kabisa, unaiona kafu yako namna hiyo, hii hapo. Sasa hii kafu unaipunguzia sehemu, nimekwambia ubakiza robo tu ya kushonea hapo namna hiyo. Kwa hiyo hii sehemu ndo itakuwa ya kushonea. Utaona namna gani tutakavyoiweka kwenye nguo na kafu nyingine hii hapa. Kwa hiyo mikono miwili tayari tumemaliza kutengeneza hizi kafu. Kama hujaielewa weka comment yako hapo, tutarudia. Hii kitambaa kidogo kimekuwa na blur nyingi kwa sababu kinakuwa kinaonyesha hakionyeshi chochote. Kwa hiyo hii session tutairudia next time. Kwa hiyo kaa na sisi Suitland, tutarudia kushona shati tena. Kwa ambao hamjaelewa mtaelewa zaidi. Kwa hiyo acha comment yako hapa, tutafanyia kazi. Baada ya kuwa tumetengeneza hizi cuff, tunakuja kugonga uzi ambao niliwaambia kwenye shati hapa begani hapa. Uzi fulani hivi wa show. Uzi ambao tulipiga begani hapa, interval ambayo ilipishana hapa na hapa pia lazima iwe na interval hiyo hiyo. Kwa hiyo huku usigonge kidogo alafu huku ukagonga kikubwa, au ukagonga interval kubwa alafu ndogo. Kwa hiyo angalia size ya uzi utakaogonga hapa ndio size ambao unatakiwa kugonga hapa. Kwa hiyo kuwa makini kwenye hizi finishing ndogo ndogo za shati, ni muhimu na zinaongeza marks kwenye ushonaji wa shati. Kwa hiyo hebu twende tukagonge huu uzi. Tuko pamoja? Kwa hiyo hakikisha uzi unanyoka. Alafu kitu kingine ambacho nimesahau, uzi unagongwa begani, sio huku kwenye mkono. Unakuta mtu mwingine amegonga huku kwenye mkono, hapana. Uzi uchafu wote wa huku ndani huku unalalia huku begani. Kwa hiyo hapo unatakiwa kuwa makini pia. Kwa hiyo tuendelee hapo. Umeona hapo? Kwa hiyo uzi huu interval yake umeona hapa na hapa vinalingana. Kwa hiyo unaweza kaangalia mwenyewe uzi unakuta umenyoka vizuri kabisa. Kwa hiyo tunagonga na upande wa pili the same as tulivyofanya upande wa kwanza. Kwa hiyo twende na C, hapa ni Suitland Channel. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwa ndugu zako ambao wanapenda kujifunza ufundi na wao wapate ajira endelevu. Unajua ufundi mtu mpaka akuue ndo anakunyang'anya kile ulichonacho. Kwa hiyo jifunze kwa tabu hivyo hivyo, kwa kuchungulia hivyo hivyo kwenye simu yako, mwisho wa siku utakuja kuwa konki, alafu maisha yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, tunaendelea kugonga uzi wetu ambao ni sawa na size ya interval ya nyuzi ni sawa na tulichokifanya kwenye mkono mwingine. Kwa hiyo hapo sasa kinachofuata tunakuja kutengeneza, tunakuja kuunga kwapa, tunapima kifua, tunapima tumbo letu, tunaendelea, tunakuja kuweka cuff na mkono, shati tunamaliza. Kwa hiyo hebu twende pamoja.
Kwa hatua hizi zilizobaki ili tukamilishe shati letu. Lakini pia kuna watu na wadai hapa kwenye ukoo wetu wa Suitland walisema watakuja kuleta mrejesho wa nini wamefanya. Kwa hiyo naomba muwe makini, nitaweka max na yeyote atakayefanya vizuri atapewa zawadi nono hapo. Kwa hiyo hebu jitahidi hapo, fuatilia kwa makini kabisa, shona shati lako zuri, rekodi, tutumie, tutaliweka hapo pia watu waangalie. Tutaliweka kama Insta Shorts, watu wataangalia kitu ulichokifanya, watajifunza pia. Tunakuja kuunga sasa kwa pani na vipande na ubavuni, mikononi kwa pani na ubavuni. Tunaendelea sasa. Leo tumeanza na hatua, tumeanza na kushona shati ambayo tunapiga overlock. Muda unaokuja tutashona shati ambayo haina overlock, yani tutageuzia nje ndani, utaona. Kwa mwanzo hii tunashona shati ili watu mpate idea. Baadaye tukija kushona zile shati zetu ambazo zinatakiwa kushonwa, hutakuwa na cha kuhofia. Kwa hiyo tunaunga kwa pani hapa. Hakikisha hapa kwa pani pamelingana, utaona. Baada ya kumaliza hapo utapunguza hizi nafasi. Kama una overlock yako ambayo ina wembe haina haja, ila kama hauna unapunguza hizi ili kuwe na muonekano mzuri pia kwa ndani. Najua nguo za sasa hivi ndani pia lazima kuwe na muonekano mzuri, sio unashona tu nguo mtu akiangalia ndani mpaka analia. Kwa hiyo muonekano wa nje na muonekano wa ndani ndicho kitu ambacho huwa tunaangalia pia. Kwa hiyo ukishashona upande wa pili, unakuja tena upande huu unaendelea ukifanya ulichokifanya upande wa kwanza. Kwa sasa baada ya kuwa umeshona hivi, tutaenda kupiga overlock na huko kama nilivyowaambia, kipindi kinachokuja cha shati tutashona shati ambayo hatupigi overlock, yani tunageuzia nje ndani, itakuwa na finishing kali. Kwa hiyo tumeanza na hii ili watu mpate idea, ili tunapokuja kutengeneza hiyo itakuwa hamna kuuliza uliza maswali tena. Sasa twende kwenye overlock, tupige hapa, tuje tuweke kola, tuweke na cuff, shati yetu ishe.